Gari basi kaka. Kesho gari basi. Tunataka tujue hilo basi mpaka tunavyozungumza sasa hivi lipo kwenye meli, lipo kwenye ndege au lipo mpaka upi ambao linakuja Dar es Salaam?
Alisema mwezi wa 10 itakuja.
Ndio nataka sasa, nataka mwezi uchambuzi. Uchambuzi unaanza kesho. Tutaanza kuchambua hadi tarehe iliyosemwa, tarehe iliyopita, nini kimejadiliwa baadaye, ili watu wapate haki yao ya msingi. Kesho mwenyekiti wa wasemaji naanza na ahadi namba 1 na kwenda kuichambua vizuri. Gari basi Irizar liko wapi? Maana alisema Irizar. Irizar mchezo. Nitaleta Irizar. Kesho naanza kuchambua specific makusudi. Irizar liko wapi bwana wewe? Au Irizar ndio naleta jezi nyingi. Inawezekana Irizar ndio nimepakia jezi mpya naleta, tujue pia. Hiyo kesho nitaanza kuchambua. Na Watanzania wawe makini kesho, nitawaalika pia na waandishi tuje tuchambue jambo moja baada kwa siku 10 mfululizo tutakwenda kuchambua hayo mambo. Labda kuna mtu alikuwa na dhamira yake, na huyu kijana aliandika hii story, mkifuatilia vizuri, juzi alikutana na mzee fulani hivi, akaposti mwenyewe yule kijana kwamba wamesameheana, sijui walikoseana nini na yule mzee, kwamba tumesameheana, huyu mzee sasa hivi ni line yangu. Sasa tukawa tunajiuliza katika hiyo line labda ameanza kufanya majukumu yake yule kijana. Lakini Azizi mwenyewe amezungumza kwamba haidai klabu yake. Na nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi hatutakiwi kubanwa kwenye kufanya kazi zetu. Kwa maana kuna uhuru wa vyombo vya habari. Tunatakiwa tuwe huru kufanya kazi zetu. Lakini kazi zetu zina misingi yake, zina miiko yake, zina taratibu zake za kufanya. Sio kwa sababu tu tuwe huru basi ndio uhuru wa manyani. Ni uhuru ambao kitaaluma umeelekezwa. Zamani.